Hai kwenye hilo eneo yatawaka hivi. Ikifika sekta ya ndoa, we nani? Yusufu huyo anageuka. Akiangalia roho anaona ngoma nzito. Sasa bora hiyo inayohusisha watu, je, ile inayohusisha uchumi wako mwenyewe, inayohusisha biashara zako mwenyewe, inayohusisha mafanikio yako mwenyewe. Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo unajikuta tu kuna muda unakaa peke yako ndani unaanza kuwaza, au Mungu ameniacha. Hajakuacha. Hapo inatakiwa Lazaro aitwe atoke nje, mambo mengine yaendelee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 So nikiwaomba mnielewe vizuri, hizi kodi ni ngumu. Unaweza kuwa tu upo hai kwenye kaeneo kadogo tu. Kadogo tu. Au hujanielewa mzee? Ili jambo nilichambua, kuna mtu akaanza kulia. Akasema ni baba, ndo maisha yangu kabisa. Napitia mambo hadi mwenyewe sielewi. Hawa wanawake hao nawapenda kwa dhati. Lakini ikifika tu wakati napeleka posa ananikimbia. Yaani huko mwanzo tunapendana mpaka nasema mimi sasa ndo nimepata mke. Ikifika wakati naambia nataka nipeleke posa. Hey. Yaani kama tulikuwa hatujuani, hatujawahi kuongea. Sasa shida ni nini? Mtu wa Mungu, kinachowaweka watu karibu ni roho, sio miili. Watu hawawezi kwenda njia moja isipokuwa patano. Sio mwili kuwa sehemu moja. Patano ni roho kuambatana kwa umoja ndani kwa kile ambacho mmefunuliwa au mmekisikia. Nikamwambia kuna jambo la kufanya rohoni. Wewe haiwezekani watu wakukimbie, wa kwanza, wa pili, wa kweli. Hawa wale wanaopenda ndoa hawa akukimbie wakati ni heshima. Unaishi hapo rohoni. Muulize jirani yako, umeelewa hii sentence? Akina dada wangapi ambao mnapenda ndoa? Anyway, fine. Wangapi mnapenda harusi? Maana harusi ndio wengi kuliko ndoa. Wangapi mnapenda harusi? Hawajui wanapenda nini. Nilisema mahali Baba Elisha kuwa hawa akina dada ukikaa nao vizuri ukawauliza wanaotaka kuwaoa harusi iwepo isiwepo, wanaume wengi harusi watakataa, ila ndoa watakubali. Ila akina dada wengi ndoa watakataa, ila harusi watakubali. Unajua harusi ni ile sherehe lile. Wanaume wako nao muda mwingine mnawazingua tu, maana mwenyewe wakati mnarukaruka unakuta tu yuko busy. Mmemcholesha tu pale. Ndipo kwenye harusi yangu mwenyewe nikawa nimesafiri, mimi sijielewi. So haya mambo ni magumu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Karibu usome.
Mathayo mstari wa 26 mstari wa 6 imeandikwa.
Ngoja nitoe mchungaji, nitabaki baki. Ila kuna muda harusi yangu itageuka kuwa ibada.
Amen.
Siwezi kukusanya watu wale wote wameingia mle afu niondoke bila kusema neno lolote. Karibu tuendelee.
Na Yesu alipokuwa Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani
Mama Elisha, marhamu ya nini? Marhamu ya nini?
Ya thamani kubwa.
Hebu tamka hilo neno vizuri lilivyoandikwa.
Mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa
Marhamu. Marhamu ya thamani kubwa.
alimkaribia, akammiminia kichwani pake.
Alimkaribia, Akammiminia. Hakumpaka, alimmiminia.
Alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukizwa, wakasema, ni wa nini upotevu huu?
Wakachukizwa, wakasema, ni wa nini upotevu huu?
Maana marhamu hii
Maana marhamu hii
ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi, wakapewa maskini.
Wakapewa maskini.
Yesu akawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke?
Yesu akamwambia,
Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi.
Tuachane, issue ilikuwa ni kupaka mafuta ya gharama. Issue ilikuwa ni hiyo tu. Mengine yote tuachane nayo. Hela Kwa makini, mke wako asije kuomba mafuta gharama baada ya ibada, akahusianisha ibada na mafuta. Acha mshukuru Mungu, Yerusalemu mnajinunulia. Patie Yesu.